Umeomba kura ukiwa mnyenyekevu, baada ya kushinda tayari wewe umekuwa bosi. Haijalishi wewe ni diwani, ni mbunge, ni nani, ni mwenyekiti wa mtaa, lazima uheshimu watu, sio kuwatukana. Haijalishi ni kwenye mitandao au sio kwenye mitandao. Kuna watu wakipata uongozi wanafikiri kwamba wataishi milele na uongozi. Hivi unajua wapiga kura wewe, wanakuchukia leo, kesho wanakuondoa. Unakuwa kiongozi, unajitengenezea kaimaya ka watu wanaokuzunguka, wanaokudanganya danganya kwa maslahi yao, unasahau maslahi ya walio wengi. Huo ni ushamba. Kwanza uongozi wenyewe ni wa kuchaguliwa baada ya miaka mingapi? Unajifanya kwamba na wewe sasa hakuna mtu mwingine, badala ya kujifanya wewe kiongozi uliochaguliwa kuwananga wenzako waliokupigia.